Bwana, kwa sasa watu ambao wanapata cyberbullying especially katika mitandao mbalimbali ya kijamii basi ni Miss Tanzania 2006, nazungumzia Wema Sepetu. Amekuwa akishambuliwa sana na watu especially kwenye issue yake ya swala zima la yeye kutopata mtoto. Wengi wamekuwa wakimwattack, kama mtu akijisikia tu kwenda kumshambulia basi anafanya hivyo. Sasa akaona isiwe tabu, isiwe kesi, isiwe deni, isiwe chochote kile, akaona kwani shida ni nini, mbona kama anaandamwa sana katika swala zima la mimi kutopata mtoto. Kupitia katika page yake ya Instagram akaona so kesi so deni, akafunguka na kuandika kwamba ladies and gentlemen, naomba nitoe tamko dogo, msije mkadhani naumia. No, matter of fact nime accept na nime make peace na moyo wangu, msinionee huruma wapenzi. Kwani mimi ni wa kwanza kukosa mtoto jamani? Ah bwana, no bwana. Akaandika ah no bwana, afu akaweka vimaua pale. Akaandika tena, so naomba mwaka huu tusemane kuhusu mambo mengine jamani, sio mambo ya watoto. Maisha yenyewe mafupi, to enjoy to the max. Na kingine sijui Wema ana kazi, ana nyumba, sitaki. Urithi ndo akiwa nyumba unatosha, tusiingiliane. Afu akaandika kwamba mimi nikijenga na nisipojenga that's my business. Kwanza sina hata kumwachia urithi. Ibaki hivyo 2026, we living the good life, no questions asked. Akauliza au akaandika Wema Sepetu katika page yake ya Instagram. So wale ambao mlikuwa mnaenda kwenye page yake mnamwataki sijui mtoto wake Manunu kwani ana miaka mingapi na vitu vingine kama hivyo hapo, akasema jamani ye wala vimtishi wafu wala vimuumi na vitu vingine kama hivyo hapo. So mwaka 2026 ni mwaka wa kuishi, kutengeneza amani na maisha mengine afanyaje yapate kuendelea. Ni tamko la Miss Tanzania 2006, lakini mwigizaji pia na wengi tumemfahamu sana katika masuala mazima ya ulimbwende pamoja na uigizaji. Amesema jamani, hataki tena mazoea, na kama mnaona fresh kumwataki juu ya kupata mtoto endeleeni, wala haimuumi tena. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo kaitoa mwanadada Wema Sepetu. Kumbuka kusubscribe kwa habari zingine mob kubwa ambazo mimi nikizipata moja kwa moja na zileta kwako.